Mzozo wa kidiplomasia baina ya Kenya na Somalia umechukua mkondo mwingine baada ya Kenya kutoa makataa ya siku 14 za kufungwa kwa kambi za wakimbizi za Dadaab na Kakuma. Kwenye ujumbe mfupi uliotolewa kupitia mtandao wa Twitter, Kenya imesema kwamba kamwe hamna wakati tena wa mazungumzo.
Maagizo hayo kwa Tume ya Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi UNHCR yalijiri kufuatia mkutano wa viongozi wakuu katika Wizara ya Usalama wa Ndani ulioongozwa naye Waziri Daktari Fred Matiang'i na kuhudhuriwa na miongoni mwao Katibu Mwandamizi Hussein Dado na Katibu Karanja Kibicho, waliokutana na wawakilishi wa UNHCR wakiongozwa naye Fadhila Adala. Juhudi za kupata maelezo zaidi kutoka kwa serikali kuhusiana na hatua hiyo ziliambulia patupu. Amri hiyo ya Kenya ya hivi punde ya kutishia kufunga kambi za wakimbizi inawadia siku chache baada ya Kenya kujiondoa kwenye kesi kati yake na Somalia kuhusu mpaka, ambapo Kenya ilikasirishwa na hatua ya Mahakama ya Kimataifa kuhusu Haki ICJ ya kukataa kuipa Kenya muda zaidi kujiandaa vilivyo ili kujitetea vyema kwenye kesi hiyo. Tangu mwaka wa 2015 visa vya mashambulizi ya kigaidi vilipokithiri nchini, Kenya imekuwa ikitishia kufunga kambi hizo za wakimbizi, lakini inakosa kutekeleza vitisho hivyo hatimaye baada ya jamii za kimataifa kuingilia kati. Duru zinaarifu kwamba Kenya imeandaa mkutano na mabalozi wa mataifa husika ambayo raia wao wamejaa kambini ili kuanzisha shughuli za kuwasafirisha makwao. Duncan Khaemba, KTN News.
Naam, na bila shaka mtazamaji, mwanahabari wetu kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, Hamza Yusuf, yupo katika kambi ya Dadaab na anazidi kufuatilia hiyo taarifa. Hebu kwa sasa tuzungumze naye tusikie na yapi ya kusema kutoka katika kambi hiyo.
Kufungwa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab na ile ya Kakuma imezua mdahalo hasa katika kambi za wakimbizi. Kumbuka mtazamaji, taarifa hiyo ilijiri hapo jana kupitia waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Sababu kubwa ya kufungwa kwa kambi hizi kwa mujibu wa serikali ni kwa sababu inadaiwa kwamba sehemu hii imekuwa utovu wa usalama hasa katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Kumbuka kuna kambi tatu ndani ya kambi hii ya Dadaab, kambi ya Hagardera, kambi ya Dagahaley na ile ya Ifo. Kumekuwa na ile kambi ingine ya kambi yao. Serikali imesema kwamba sehemu hii imekuwa sehemu ambayo imeleta utovu wa usalama katika taifa hili. Kumbuka tulipozungumza vyombo vya usalama kutoka sehemu hii ya kaskazini mashariki pia walitueleza imekuwa ni hifadhi, imekuwa ni makao ya wale wanamgambo wa Al-Shabaab hasa ambao wanahudumu katika taifa la Somalia. Kila wanapotekeleza shambulizi katika taifa la Somalia, mara nyingi inadaiwa kwamba wanatorokea katika kambi hii ya wakimbizi ya Dadaab ambayo imekuwa hifadhi kwa wakimbizi zaidi, kwa wakimbizi wengi. Kumbuka tumeweza kuzungumza na wasomi na pia wakimbizi kutoka kambi hizi ambao walitueleza kwamba wameichukulia taifa hili kama taifa lao, wameichukulia sehemu ya wakimbizi kuwa ni sehemu ambayo walidhani wataishi kwa muda wa miaka mingi, kwa sababu walilea watoto katika sehemu hiyo, walipeleka watoto shule, walifungua biashara nyingi. Kwa hivyo walidhani kwamba ni sehemu ambayo wataishi kwa muda mwingi. Kumbuka wakati ambapo watu hao wanarejea ni wakati ambapo kuna ukame katika taifa la Somalia, kuna ile homa kali ya korona ambayo inang'ata watu wengi sana katika taifa la Somalia na pia ulimwengu kwa ujumla. Wengi ambao tuliosema nao katika sehemu ya kaskazini mashariki, hasa sehemu ya Garissa, wanasema kwamba haikuwa ni chaguo bora ama haikuwa ni msimamo bora serikali kuwapatia siku 14 ili warejee katika taifa la Somalia.
Maanta aniga nimanaya qaxootiga 7 sanaan jiray ilaa intaa noo dulqaadanaysa.
Nilikuwa miaka 7 tu nikisajiliwa kama mkimbizi, lakini tungeomba watuongezee muda hadi utulivu irejee Somalia.
Marka maanta howsha ay magaranaysaa tana soo heysay yayna magaranaysaa abaalkan u haynay yayna cidlo ku daadinin, halana gaarsiiso intay Soomaaliya ka dhacaysa hal qof hel cod anaa iska guurayne eedo cidna nararin intaa noo dulqaataan leeyahay.
Ay dowladda Kenya ay qaadatay way ku mahadsan tahay.
Tunaheshimu uamuzi wa serikali, umetulinda kwa miaka mingi, tumesomesha watoto, tumefungua biashara mbalimbali, na serikali ikiamua kufungua, basi hatuna budi ila kutoa shukrani na kurejea Somalia.
Fakarkaasna waxay la tahay fakar aada u khaldan inuu leeyahay, sida aniga ra'yigayga uu yahay, waayo sababtu tahay dowladda Kenya
Nimeishi hapa tangu 1992.
30 sanaan deganahay aniga ilaa kula 92 baan soo galay ilaa abtino ilaa haddana waxaan ku noolay xeryaha Dhadhaabeed ee Xagadheera.
Tunajihisi sisi ni Wakenya. Tuna familia na watoto. Tutawapeleka wapi? Jamani, tusiharakishe wakati hatujui kule mbele.
Weli dib uma laaban Soomaaliya, ma aqaan.
Nina watoto 10 hapa, wengine wanasoma, wengine wako chuo kikuu.
Waxaan ku haysanaa amni, waxaan ku haysanaa nabadgelyo, waxaan ku haysanaa.
Tunaomba serikali.
Courtesy of Somalia. But that was our international obligation. We're a signatory to the Geneva Convention, and it's unfair to tell people to pack within 2 weeks and go. The best thing they would have done is given them something like a year. They consider Kenya as their second home. Through, we have got actually our national, what you call security as first. We will not compromise on our national security. If there's terror or anything like that, our national security comes first. But there's a humanly way of doing things. You don't just tell people, even if you want somebody to leave, you're a tenant, you want him to leave your house, you give him a 3 months notice. You don't tell 500,000 refugees to pack within a day and go. And I think we should separate the diplomatic role we have with Somalia and the refugees. Our international obligation towards the world and towards the Geneva Convention is why we were keeping the refugees here. It's not courtesy of Somalia. So it's unfair, it's not well thought out, and I think the government should recede and give these people ample time even if they have to move.
What is likely to happen in the event? What do you think?
You can already see what's happening in Somalia. They haven't done their elections. There's already a problem. Chances are these people will be actually suffer more and would be unfair. We are going to actually, we have a sense of guilt as a country, and we have a sense of shame. We cannot do that to human beings. And you know, they are not only Somalis there. Even Alice Lekwana, Lord's Resistance Army, the lady was here in the refugee camp. They are DRC Congo, they are people from Uganda, they are Sudanese. They are not only Somalis, man. But let's do this thing humanly. Let's give the UNHCR time to go and build camps in safe areas, even if it's in Somaliland on the other side, Hargeisa. But please, for God's sake, let's not tell these people to pack within 2 weeks.
Licha ya kilio hichi, inaonekana kwamba kilio cha wakimbizi ni kama machozi ya samaki baharini, kwa sababu serikali kupitia Waziri Matiang'i wamesema kwamba hakuna mazungumzo zaidi ya hapo, hakuna mjadala ambao bila shaka utafanyika, na uamuzi wa serikali ni kurejesha wakimbizi katika taifa la Somalia. Wanasema kwamba wakimbizi ambao tuliozungumza nao wanasema matumaini ya pekee ipo mkononi mwa Umoja wa Mataifa ili waweze kuingilia kati na angalau wakimbizi kuponea shoka la serikali.
Naam, na bila shaka mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tunazidi kuipa kipaumbele hapa ndani ya taarifa zetu za leo mashinani, pamoja na taarifa nyinginezo ambazo zitakuwa zinafuata baadaye, taarifa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini hebu sasa niruhusu nizungumze na mhariri wa Kiswahili hapa ndani ya KTN News, Bwana Odeo Sirari, na tuweze kupata tathmini kwa kina kuhusiana na tatizo hili ambalo kwa sasa limekumba Kenya na Somalia kwa muda, ili kufahamu mengi zaidi. Karibu sana Bwana Odeo kwenye Leo Mashinani.
Asante sana.
Naam, kwanza kabisa hebu tufahamu, manake tumeweza kupata taarifa kamili kutoka kwake Hamza Yusuf na vile vile taarifa ambayo iliandaliwa na Duncan Khaemba. Tuweze kupata kufikia sasa pengine shirika la UNHCR limesema nini kuhusiana na swala hili?
Naam, Nicholas, shirika la wakimbizi la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Kenya tayari limeshatoa tamko kuhusiana na agizo hili la serikali ya Kenya kuwataka wafunge kambi hizi mbili za wakimbizi, ikiwa imetoa sababu kadhaa hapo ikiwemo ni usalama na pia uhusiano ambao sio mzuri kati ya Kenya na Somalia. Kwanza shirika hilo na taarifa yao hapa limesema kuwa linawashukuru watu pamoja na serikali ya Kenya kwa kuwa na ukarimu na kuwapa hifadhi wakimbizi kwa miongo kadhaa sasa. Na pia UNHCR inasema kuwa inatoa wito kwa serikali ya Kenya kuhakikisha kuwa uamuzi wowote unaochukuliwa unatoa fursa ya suluhu ya kudumu kupatikana na kwamba wale ambao bado wanahitaji kulindwa kwa maana ya wakimbizi wanapata hifadhi. Kadhalika shirika hilo Wambua limesema kuwa linaongeza kusema kuwa liko tayari kuisaidia serikali ya Kenya kwa kuimarisha juhudi zinazoendelea za kutafuta suluhu yenye manufaa na ya kudumu na inayoheshimu haki za wakimbizi wakati ikitaka kuwarejesha makwao.
Naam, bila shaka uamuzi ambapo umeweza kuchukuliwa na serikali na jibu lake UNHCR kufikia hapo, Bwana Odeo, hebu tufahamu pengine kumbukumbu za mataifa haya mawili kuhusiana na kambi hizi za wakimbizi maeneo haya kaskazini mashariki mwa Kenya.
Na kambi ya Dadaab pamoja na kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyopo kwa maeneo ya kaskazini magharibi mwa Kenya na kaskazini mashariki mwa Kenya zilifunguliwa mwaka 1991 na 92 mtawaliwa.
Ni kambi ya wakimbizi ya Dadaab ndio ilitangulia kufunguliwa. Nakumbuka mwaka 1990, miaka ya 90, mapema miaka ya 90 kulikuwa na msukosuko sana nchini Somalia na kupelekea utawala wa aliyekuwa rais wa taifa hilo Mohamed Siad Barre kuanguka na kukazuka vita nchini Somalia, na hapo ndo kukakuwa na mkurupuko wa wakimbizi wengi walikuwa wakikimbia vita nchini Somalia na wengi walitafuta hifadhi nchini Kenya. Hapo ndipo kambi ya Dadaab ilipofunguliwa mwaka huo 1991. Zilifunguliwa kambi tatu hapo kwa awamu. Mara ya kwanza nakumbuka kambi ya kwanza ilifunguliwa wakati wakimbizi hao walikuwa wakitoroka vita, na kisha baadaye ikafunguliwa kambi ya pili, nayo ikawa ina wahifadhi wa Somalia ambao walikuwa wakikimbia nchini mwao baada ya baa la njaa pamoja na ukame mbaya sana kuibuka nchini Somalia. Kwa hivyo Kenya imekuwa ikiwapokea wakimbizi hao tangu mapema miaka ya 90. Na kambi ya wakimbizi ya Kakuma ilifunguliwa mwaka 1992, nayo ilifunguliwa kwa ajili ya kuwapokea wakimbizi kutoka nchini Sudan na vile vile nchini Ethiopia.
Naam. Bwana Odeo, naomba tafadhali kidogo nikukatize.
Naam.
Huu ni mjadala ambao tutakuwa tunaendeleza kwa kina kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na swala hili, lakini kwa sasa Odeo, niruhusu kidogo nipate hii taarifa ambapo kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula, mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka.